Karibu sana bwana Twizy bwana.
Asante sana brother.
Nimepata taarifa zako kwa bwana Dafco, amenisisitizia sana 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 juu ya kukusaidia.
Yeah, Dafco niliongea naye na ni kama rafiki yangu, mshikaji wangu sana huko mtaani. Kwa hiyo nakuomba sana hili swala brother lichukulie kama la kifamilia, nisaidie sana. Mimi nakuhakikishia endapo nikitoboa kaka, nitarudisha fadhila. Mimi sio kama hao vijana wengine kaka.
Sawa sawa kabisa. Unajua bwana Twizy, mziki ni biashara. Kwa hiyo kama mziki ni biashara, kwa hiyo inabidi tukurekodie kwanza sample track, tumsikilizishe meneja ili kama anaweza kutia mpunga, tie mpunga, mambo mengine yanaweza kwenda.
Bwana brother, mimi nitashukuru sana. Yaani endapo kama utafanya hivyo utakuwa umefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Kaka, nisaidie kwa moyo mmoja, mimi sitokuangusha. Yaani hata kama ukiniambia leo kurekodi niko tayari. Yaani hata kama ukinipigia simu saa 8 usiku, mimi niko tayari kurekodi brother. Na nakuhakikishia nitakuwa na nidhamu katika kufanya mziki wangu. Yeah brother, nisaidie bana.
Oh, jambo la msingi nimewaona na tumefanikiwa kuzungumza kama hivi. Kwa hiyo mimi niwaruhusu tu mwende, nitawapa majibu.
Haya bana brother, mimi nitakaa nasubiria simu yako. Yaani nitakuwa na furaha sana brother kama sasa swala litaenda vizuri. Basi tukuache bana kaka.
Basi hakuna shaka ndugu yangu.
Asante sana brother.
Haya, asante.
Ningekuwa na uwezo ngefungua moyo wangu uone yaliyopo ndani, kwa macho ujone. Penzi ni fumbo, si unajua, moyo ni kiza kinene, vile unavyodhani.
Ah, Adela, mama la mama, boss lady.
Bora hata ulivyokuja. Yaani wewe mwanaume nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Hivi hicho kichwa chako kina shida gani? Wewe ni mwanaume wa design gani kwanza? Kwa hiyo unaniona mimi humu ndani kama boya lako, si ndio? Umeamua ukaoe mke wa pili. Na ndio maana pesa za upatu humu ndani zinapotea. Kumbe wewe umechukua umeenda kuolea huko. Mimi kama mke wako umeshindwa hata kuniambia kama unaenda kuoa mke wa pili. Hivi una shida gani wewe?
Mke wangu, wewe mbona siku hizi umekuwa mtu wa kelele sana ndani ya nyumba? Yaani kila nikija hapa makelele tu makelele. Kwa hiyo mimi nimegeuka mwizi ndani, si ndio mke wangu? Alafu hizo taarifa za kuoa akakwambia nani? Eh?
Sikiliza nikwambie. Haya makelele unayaleta wewe. Kwa sababu humu ndani kila siku ni wewe tu, ubadiliki. Kila siku wewe tu. Ni mwanaume wa design gani? Kwa nini uliziki wewe? Kitu gani nikupe ili ulizike? Ujue mimi nachoka Kobile, unachoka. Sikiliza nikwambie, huyo mwanamke wako huyo uliyemuoa amekuja hadi hapa. Tena amekuja kujitambulisha mwenyewe alipokuwa hana hata adabu. Alafu sasa hivi unakataa hujaoa. Hujaoa kitu gani wewe?
Mke wangu, mimi sijaoa. Hivi unawezaje kusikiza maneno ya watu mimi nimeoa wakati sijaoa mke wangu? Inakuwaje mimi nioe aliyakuwa wewe mke wangu ufahamu? Acha kusikiza maneno ya watu, wengine wanafiki mke wangu. Haya maneno sasa ni ya unafiki mke wangu. Ah.
Unajifanya kukataa hujaoa, si ndio? Ina maana sasa yule msichana ni chizi. Amevuka nyumba ngapi mpaka anakuja hapa? Na amekutaja wewe Kobilo ndio umemuoa. Sasa hivi unakataa, si ndio? Si hujaoa baba eh? Hujaoa babangu eh? Sawa. Sasa nisikize, yule mwanamke mimi nitamtafuta popote pale mpaka nimpate. Nitamleta hapa unihakikishie kama yule ni mke wako ama sio mke wako. Full stop, hakuna mjadala tena. Na napika ukula hakuna kula. Mshenzi mkubwa wewe.
Unayempenda mpenzi, kumbe naye ana mpenzi. Mapenzi hisia, huwezi kimbia mahali unapopenda.
Mjomba, nakuomba unisikilize kwa makini. Huyu mwanamke unayemwona hapa, sisi kama familia ndio tunamtambua na ndiyo inatakiwa umuoe wewe, na sio mwanamke huyo unayotaka kumuoa wewe. Sisi hatumuhitaji kabisa. Hivi mjomba, unajitambua kweli wewe? Aya, huyu mwanamke unamwona hapa ndio anakusaidia wewe, ndio anafanya maisha yako yaendelee, na sio wewe mjomba. Hata mimi vile vile ananisaidia sana. Mjomba, nakumbuka kipindi cha nyumba nilikuwa sina kitu chochote, huyu ndo aliweza kunipatia mtaji. Kwa nini mjomba unazidi kunivuruga mimi? Sasa labda nikwambie mjomba, huyu mwanamke huyu, utake usitake, huyu mwanamke utamuoa.
Na sio yule mpumbavu unataka kumuoa wewe.
Ni kweli Twiz, mimi nakupenda sana.
Mjomba, haina haja, niachie mimi. Huyu ni mwanangu mwenyewe. Umenifahamu mjomba? Sasa kama utambui kitu, utake ustake, huyu ndo mwanamke wako wa ndoa. Nadhani mjomba nimemaliza.
Samahani lakini mjomba, unaweza kuniruhusu niongee kidogo?
Unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini wakati mimi mjomba wako nishaongea? Unalo la kuongea? Haya, niambie, unataka kuniambia nini?
Sina hisia na wewe mwanamke. Kwa hiyo siwezi kuwa naye. Mimi nitamuoa mwanamke ambaye nampenda kwa dhati. Siwezi kwenda tofauti na hapo. Samahani sana mjomba.
Kweli nimeamini mjomba. Muungwana pindi uvuliwa nguo huwa uchutama. Lakini mjomba umeshindwa kunistiri, umeamua kunivua nguo aliyakuwa nimesimama. Aibu nimeipata mimi.
Mimi mjomba nimeshamaliza na siwezi kuongea tofauti na hapo. Nitamuoa mwanamke nayemtaka, stop. Siwezi kubadilisha.
Twizy. Twizy. Yaani mimi nazungumza alafu wewe unaondoka. Ufahamu kuwa mimi ni mjomba wako. Sasa kama mimi ni mjomba wako ambaye nimetoka tumbo moja na mama yako, utanieleza. Mjomba, usiwe na shida, hayo yote yataisha.
Lakini mjomba, si unaona?
Mimi ndio familia. Alafu sitoshe mjomba, Twizy nimemlea mimi kwa mikono yangu miwili mwenyewe. Hawezi kunisumbua lolote lile. Naomba mjomba uniamini. Sawa. Na nakuahidi sintokuangusha. Tunaweza tukaondoka mjomba. Twende mjomba wangu, twende.
Bosi, kuna msanii alifika hapa. Bwana mshikaji anaimba hapa. Jamaa anaimba vibaya vibaya mno. Kwanza ana muonekano. Alafu kwenye kuimba anapita mule mule. Si tunaelewana bosi? Ni hatari sana yule jamaa. Anaweza akatupa hela. Mimi nimeona tukae naye tu hapa studio.
Kalisam, nadhani nafahamu vizuri sana kwamba tumesimamia wasanii wengi sana, lakini mwisho wa siku hakuna chochote ambacho tumekipata. Yaani msanii unamtoa toka chini mpaka anafika juu, lakini mwisho wa siku anaishia tu kuwa na tamaa. Sioni kama kuna haja sana kubaki na huyo mtu, na sio kama tuna maisha kiivo, sema tu ni kwamba tuna moyo wa kusaidia watu.
Ni kweli bosi, ila sidhani kama yeye atakuwa kama watu wengine ambao wamepita. Mimi naamini kwamba yeye anajitambua.
Lakini kumbuka mara mwisho tulimwamini mtu hivyo hivyo, lakini matokeo yake alichokifanya hakikueleweka kabisa. Lakini kama wewe umemwamini na una uhakika naye, ni sawa, fanya naye kazi. Cha kufanya mrekodie kwanza demo, alafu tuone jinsi anavyoimba, na kama anaimba vizuri sana tutafanya naye biashara tu.
Mimi nakuhakikishia wewe jamani, bonge moja la msanii. Bonge moja la msanii.
Nikwambie kitu Kasam.
Naam.
Watu wengi huwa hawapendi kuongea. Kama ni msanii mzuri tutaona kwenye biashara. Lazima ataingiza pesa hapa studio.
Sawa sawa. Basi hakuna shaka.
Cha msingi tumeshazungumza tayari. Kwa hiyo acha nikuache.
Basi sawa bosi, mimi ngoja niendelee na mixing zangu hapa. Natumai atakapofika tutarekodi demo, utaisikiliza.
Ukisha rekodi demo utanitumia WhatsApp niweze kuipitia.
Sawa.
Okay.
Second choice, second choice, second choice. Ninaumia mwenzio, second choice. Mwenzako unanipa wasiwasi, second choice.
Basi mke wangu, nikwambie kitu. Shoga yako sikapigwa kibuti.
We.
Basi bana, huko ni vilio tu. Lakini mimi nishamshauri, nikamwambia huyu mtu akufai. Anawezaje kumpa moyo mtu bisho kama yule? Matokeo yake ndo hayo.
Sasa bibi, achana nao. Kikubwa tu anaenda, hawa watajua wenyewe. Yaani yule shogangu Mwaka wa matukio atafanywa mambo mpaka atakoma. Sasa ajifanya na pesa, boss lady. Mwache tu amkomoe.
Ndo hivyo tena, yakashapigwa kibuti, mwache alielie.
Lakini tuachane nayo baby. Kikubwa mambo yetu yanaenda. Ya kwake atajua mwenyewe. Au bado unampenda?
Hapana. Mimi nisha move on. Yaani kilichobaki sasa hivi labda ni swala la kazi, mambo yetu ya biashara basi.
Kweli baby?
Hey, sana nawezaje kurudia matapishi ambayo nishatapika?
Hapo sawa. Naomba umakini naye sana. Maana yule shoga yangu anatumia nguvu ya pesa. Anaweza akakurubuni ukarudi tena kwake.
Ah, siwezi. Yaani nirudie matapishi ambayo nishatapika? Haiwezekani. Mimi nakupenda wewe tu.
Kweli baby?
Yeah. Alafu uzuri zaidi ni kwamba wewe ni mzuri kuliko yeye. Yeye kinachomsaidia ni hizo pesa zake tu, lakini hana uzuri wote, ni wa kawaida sana. Yaani mimi nilivyokuona tu moyo wangu ukasema yes, huyu ndo anafaa kuwa mke wangu.
Kweli?
Yeah.
Sawa, asante.
Basi tuendelee.
Bwana, mimi nimechoka.
Ah, we bwana, kidogo tu umechoka.
Siwezi kuendelea.
Haya.
Basi mwenzangu, acha nikwambie. Leo si nikaonana na mjomba. Nikamwambia lile swala letu, mjomba, mimi nataka kuoa. Akaniuliza, bila shaka unamuoa Melani? Nikamwambia hapana mjomba, mimi namuoa Mai, mwanamke ambaye nampenda kwa moyo wa dhati, ambaye tumevumiliana kwenye shida na raha. Asigome. Hey, unasemaje? Yaani mimi mwanamke nayemjua ni mwanamke mwenye pesa tu, yule ndo atakayemuoa, amekusaidia sana. Nikamwambia mjomba, sawa, lakini mimi nauzungumzia moyo wangu, nampenda sana Mai, niko tayari kuacha kila kitu. Kagomba.
Sasa yeye mjomba anataka jitambua, anataka kutuletea mambo mengine tofauti.
Ndo hapo.
Kwa hiyo yeye kapagawa na zile pesa sijui ni za ulisi za huyo Meran. Kwanza sikubabaishe, wewe ni msomi, afu hayo mambo ya kuchaguliana wanawake yamepita, ni karne hizo ambazo alikopo yeye. Kwa hiyo hizo habari za kuchaguliana wanawake aache, atake asitake atanipokea kwa mikono miwili kama mpwa wake.
Umeona eh? Na mimi nitapigilia msumari hapo kwa sababu mimi nilimuuliza swali la msingi tu, nikamwambia mjomba, wewe si umemuoa shangazi? Mbona shangazi ana hela na mnaishi tu vizuri? Oh, mimi ndo nishaongea, mkubwa wa familia.
Ndio shida hiyo ya wazazi wetu wa kimaskini, yaani wanamzaa mtoto ili aje kuwasaidia, sio kujisaidia yeye na maisha yake, aje kuwasaidia wao, wakati wao wenyewe walishindwa kujisaidia.
Ndio hivyo bana.
Lakini vipi kuhusu producer, alikutafuta?
Oh, bwana Karsa mwenzangu, sijui ndo kabano huko studio na wasanii. Huwezi amini, tangia asubuhi sijaona simu yake, lakini na imani tu atapiga tu akipata muda.
Tusijipe matumaini, pengine hata jambo limeenda ndivyo sivyo.
Umeanza sasa mambo katishana tamaa.
Simaanishi hivyo.
Nini sasa?
Amna tu, yani nikategemea labda atakuwa amekutafuta mchana, kumbe siku nzima imepita na simu yake hujaiona.
Sometime wanakuwaga wanabanwa wasanii nini studio, lakini mimi najua atapiga tu, atapiga, usijali bibi, ta nini, kwa sababu Davco alinihakikishia akanambia, bwana jamaa yule hana noma, kwa lazima tu atasupport. Kwa mimi hata sina wasiwasi, simekita tunakiwasha.
Basi sawa, kilichobaki ni kuzidisha dua. Mungu atufanyie wepesi katika kila jambo ambalo tunalipanga liende hivyo hivyo.
Usiku ushaenda sasa, tupumzike.
We nayo, yani siku hizi hutaki hata kukaa na mimi ukapiga story kama zamani. Yani wewe muda wote tu ikifika saa 3 kulala kulala. Jamani.
Saa 3? Sasa hivi si saa 5, si saa 6. Ah, mimi nimechoka bana, tupumzike.
Kwa hiyo hutaki kupiga story na mimi?
Sina maana hiyo. Ila mimi nimechoka. Wewe utakuwa unataka kuwa mlinzi leo. Mimi nalala.
Mimi silali.
Eh?
Basi mimi nalala, unipe pembu. Ole wako mbwa ng'ata.
Sasa unalaleje bana? Mimi silali tu, unataka kulala.
Kwa mwenzangu unakesha.
Tunakesha.
Mimi nalala, shauri yako, wachawi watakukuta.
Bana, au silale bana.
Ulijiona we ni bingwa wa mapenzi, ukaamua kumwongeza mke wa pili. Ona sasa kimekukuta, ona sasa kimekulamba, ona sasa umekanyaga, hakuna aliyekushauri. Pambana na
Mke wangu, kwa nini umeenda nyumbani? Si nilikwambia ataenda kutambulisha mimi mwenyewe? Ulikuwa na haraka gani ya kwenda nyumbani? Eh? Ona sasa umeharibu kila kitu. Unajua nilikuwa na maana gani?
Kwa hiyo mume wangu, ulitaka niendelee kusubiria mpaka lini na wakati ulinidanganya? Au lengo lako lilikuwa ni lipi? Niendelee kujificha huku? Mambo mengine unayafanya mimi siyajui.
Mimi sijapenda kabisa wewe kwenda nyumbani. Na siku nyingine usije kaenda bila ruksa yangu. Hivi unamfahamu vizuri yule mwanamke?
Yaani baba wewe, ulitaka mimi nisubirie mpaka lini? Au ulitaka nikae tu ninyamaze ili nije kugundua tena kama nilivyogundua kama una mwanamke mwingine? Baba wewe, nyumbani kwako mimi ndio kwanza nishafika. Nyumbani kwako nishaenda na nitaendelea kwenda na unifanyi kitu chochote. Alafu mbona hata nilivyoenda nimegundua kitu kizuri sana. Unakuja hapo unasema una hela. Mimi nashinda na minywele, kumbe mke mkubwa anapendeza kiasi hicho. Alafu wewe Kobilo wewe, kumbe wewe mbinafsi hivi. Sijawahi kuona mwanamume kama wewe. Kwa mimi hapo umeniweka kama tenga la viazi. Utakavyotaka wewe unaliweka, si ndio? Kule mnakula minyama tu mnajichanua tu, mimi nakula matembele. Nikajua mume wangu labda ana hela nivumilie. Kumbe ujinga mtupu. Wiki ya pili sasa Kobilo umenioa. Unanilisha matembele tu. Kule unapeleka nyama mnajichanua tu. Umeniona mimi mjinga sana, si ndio? Muone sura yake ilivyomshuka. Huna hata haya. Umekuja umenipandishia kisukari mimi hapa. Unaniona mimi wakuja kuja tu. Mimi mjini kitambo baba. Tena umeyakanyaga wewe. Utakaa vizuri.
Ila mke wangu mimi sijapenda kabisa. Yaani sijapenda kabisa ulivyokwenda kule. Ungekuwa na subira, mimi ningekupeleka mwenyewe.
Hayo utajua mwenyewe. Tayari nishajitambulisha mwenyewe. Naona tu ulikuwa unanizunguka zunguka tu. Naona kuna kitu unataka kukifanya mbele yangu. Au unataka kunitoa kafara mbwa wewe? Au unadhani kwetu nimeua? Au unadhani si maskini wa kutupwa? Jiangalie baba wewe. Muda sio mrefu nitamwagika.
Sawa bwana, ila mimi sijapenda. Sijapenda kabisa ulichokifanya mke wangu.
Haya sawa, nitolee kiwingu. Toka bana.
Mke wangu ndo ananifukuza?
Kubaliana na matokeo uliyowaficha.
Ungekuwa na uwezo ungefungua.
Melan, mimi nishakwambia ukweli na siwezi kuongea tofauti na hapo kabisa, kwa sababu sihitaji kukudanganya. Alafu mbaya zaidi, siwezi kuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile nitakuwa nakuongopea tu. Ndio maana nimekwambiaje, Mai ni mwanamke wangu na sina mpango wowote wa kuachana naye.
Twizy, unajua uliniaminisha sana, lakini mwisho wa siku ukaishia kunipa maumivu. Sasa kama unahitaji kuwa na mimi, naomba ukae mbali na vitu vyangu vyote. Yaani kama unajua kuna kitu chochote ambacho nilishawahi kukupa kinahusiana na mimi, basi naomba ukae nacho mbali.
Unamaanisha nini?
Taratibu tu utanielewa. Ninachokimaanisha mimi hapa kwa sasa, kuanzia nyumba na kila kitu ambacho nilishawahi kukupa, ikiwemo na hiyo saa uliyovaa, ninavihitaji. Tena basi, nakupa siku hizi 2. Wewe umesharejesha kila kitu changu na hapa nyumbani unatakiwa uondoke.
Ningekuwa na uwezo ungefungua moyo wangu uone yaliyopo ndani, kwa macho ujone. Penzi ni fumbo, si unajua, moyo ni kiza kinene, vile unavyodhani sivyo nilivyo niseme. Natamani ungelijua hata theluthi ya mawazo yangu ninavyokuwazia wewe, labda tadhari ungechukua kuliko jilimbikizia machungu, moyo wako kaumia bure. Ama ungejua ulonaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice, choice, yupo nawe kwa sababu tu